Wewe kama ni mfanyabiashara unahitaji maarifa ya biashara. Wewe kama ni mkulima unahitaji maarifa ya ukulima ambayo yatakusaidia haya kuweza kufikia level ambayo unatakiwa kufika. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unaweza kuona Mungu mpaka anafikia anasema hivyo, maana yake analenga watu wake wawe na maarifa ya kutosha. Na kuna maarifa ya aina mbili, kuna maarifa ya kiroho na kuna maarifa ya kimwili. Kuna elimu ya kimwili na kuna elimu ya kiroho. Ndio maana ukisoma katika maandiko kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5, anasema ingawa tunakwenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyetu zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kuteka nyara kila fikra na kila elimu ipate kumtii Kristo. Ina maana ziko elimu ambazo zinaendelea katika ulimwengu wa nyama au katika ulimwengu wa mwili ambazo zina uwezo kuharibu mfumo wa mtu katika utaratibu wake wa kiroho kuweza kuoperate katika mambo yake. Ndio maana utamwona Mtume Paulo anaongelea kwa habari ya vita vya kiroho na silaha ambazo tunazitumia katika vita hivyo, lakini kuangusha ngome. Kumbe elimu isiyo ya Kristo pia nayo inaweza kuwa ngome katika maisha ya mtu. Ndio maana kuna watu hata kama ungewaambia kitu gani, kwa sababu tayari ana elimu fulani ndani yake, ana elimu fulani ndani yake juu ya hicho kitu, bila kujalisha kwamba hiyo elimu inampa progress yoyote au haimpi progress yoyote, bila kujali kwamba hiyo elimu inampa kufanikiwa au haimpi kufanikiwa. Lakini utamkuta mtu ameng'ang'ania na elimu yake au ameshikilia elimu yake na asingetaka mtu amguse katika eneo lile. Mtume Paulo anasema hiyo inaitwa elimu, inaitwa ngome. Ni ngome ambayo inaweza ikazuia wewe kuweza kufanikiwa katika mambo kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe elimu inaweza kuwa ngome. Maana yake iko elimu isiyo ya kimungu, iko elimu ya dunia hii. Ndio maana maandiko yanasema wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Maana yake ni nini? Kuna elimu ambayo tayari mtu anayo inamfanya ana struggle, inamfanya hawezi kufanikiwa, inamfanya hawezi kupursue kutoka pale kwenda mahala pengine, kwa sababu kuna elimu ndani yake. Kwa hiyo maarifa, au unapoongelea elimu ndio unapoongelea maarifa. Maana yake elimu ni maarifa ambayo mtu anayapata. Sasa haya maarifa mtu anayoyapata yanamsaidia, unapata maarifa sahihi yanakusaidia mchakato katika maisha yako kuelekea kwenye baraka zako, kuelekea kwenye ukuu wako, kuelekea kwenye ustawi wako. Unahitaji maarifa. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana utaona Yesu Kristo agizo kubwa ambalo aliliacha duniani kwa mitume 12, ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 28 kuanzia mstari ule wa 19, utaona maandiko yanasema hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Ina maana kuna doctrine au kuna elimu ambayo Mungu ameikusudia wale wanaofanywa kuwa wanafunzi waipate. Maana yake itawageuza kutoka kuwa wanafunzi wa mwingine na kuwa wanafunzi wa Yesu, ili wapokee vitu ambavyo Yesu amekuja navyo na anataka kuviachilia kwa hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alipokuja alikuja kuleta uzima. Lakini uzima tunaupateje? Kuna elimu ambayo lazima uipate iwe rahisi kupata huo uzima. Yesu alipokuja alikuja akafanyika kuwa maskini ili sisi tunaomfuata tuwe matajiri. Kuna elimu ambayo sasa ukiisikiliza inakufanya uingie kwenye mpango wa Mungu wa kuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anawaambia mkawafundishe kuyashika yote niliyowaamuru. Kwa hiyo unaweza kuona swala la elimu swala muhimu sana. Sasa basi, kama maarifa huwa ni muhimu, maana yake ili uweze kupata maarifa, basi lazima usikivu, ule uwezo wa kusikia Ule uwezo wa kusikia uwe active ili uweze kuyapata hayo maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika somo letu leo tutaangalia vitu kadha wa kadha, lakini kama nilivyosema, ujumbe wetu ni nguvu ya usikivu. Hebu sema nguvu ya usikivu. Tunataka kumwomba Mungu au kuangalia namna ya kupata au kuongeza usikivu wa sauti ya Mungu, usikivu wa sauti ya Mungu iliyo ndani ya neno lake. Narudia tena, namna ya kupata na kuongeza. Hapo kwa nini nimesema vitu viwili, namna ya kupata na kuongeza? Kuna ambao wameshapata lakini wamekwama mahali, hawawezi kuongezeka zaidi ya hapo. Wamebaki hapo hapo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mpaka age waliofika wanaishia ukingoni. Hakuna kilichoongezeka kwenye maisha yao, hakuna walichopata kwenye maisha yao. Wamekuwa na wokovu kama dini ambao hauna maana yoyote wala hauna msingi wowote. Kwa hiyo kuna watu ambao wao wana usikivu lakini wa aina fulani. Sasa hao watakiwa waongezee katika kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anapokuwa, kile kitendo cha kukua kinaitwa kuongezeka. Maandiko yanasema yule mtoto akakuwa akaongezeka nguvu rohoni, akakaa jangwani hata siku ya kutokea kwa Israeli. Kitu gani kinampa uwezo wa kutokea kwa Israeli? Amekuwa katika mambo ya mheshimu Bwana, amekuwa katika ufahamu. Maana yake kuna watu watakuja wanahitaji chakula, wanahitaji neno la maarifa, wanahitaji neno la kuwasaidia. Kwa hiyo hawezi kutokea, ingawa ameitwa, ingawa amepakwa mafuta, ingawa amezaliwa kwa kusudi hilo, lakini hawezi kwa sababu bado umri wake hajakuwa. Kuna eneo fulani hajamachua, hajapevuka katika kuzungumza na watu, kujua fikra za watu, ili aachilie kile kinachotakiwa aachilie. Sikiliza nikwambie jambo moja, kila mmoja tuliyoko hapa tumeitwa na Mungu kwa ajili ya kusudi fulani. Na kuitwa haimaanishi kwamba una uwezo wa kuanza ulichoitwa au ukafanikiwa kwenye kile ulichoitwa kama bado wewe umekuwa kwenye level ya utoto. Ndiyo maana Yesu alikuwa ameitwa tangu anazaliwa, inajulikana kazi yake. Lakini unaona alipozaliwa akiwa na miaka 12, huwezi kumuona anaanza kufanya ile kazi ambayo ameitiwa, huwezi kuona. Amefikisha miaka 20, huwezi kumuona popote, huwezi kumuona popote. Amefikisha miaka 30, miaka 30 ndio unamuona anaingia hekaluni, anaomba apewe chuo cha nabii Isaya, anatafuta mahala palipoandikwa habari zake. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema. Tunaona kazi yake inaanzia pale akifikisha umri wa miaka 30. Hii ina maana yake kiroho. Asije akudanganya mtu kwamba mambo huwa yanatokea tu hivi hivi. Huwa hayatokei hivi hivi. Kuna umri au kuna mahala ambapo Mungu anataka ufike ili aweze kuachilia vitu katika maisha yako. Ni kama ambavyo mzazi yoyote ambaye alikuwa na mtoto au na mtoto wake, hata kama ungekuwa na uwezo wa kila kitu kumpa, lakini huwezi kumpa akiwa na miaka 5, huwezi kumpa akiwa na miaka 4, hauwezi kumpa akiwa na miaka 2, hauwezi kumpa. Kwa nini huwezi kumpa akiwa na miaka 2? Kwa sababu bado uwezo wake na ufahamu wake bado hauwezi kutembea au hauwezi kwenda na vile vitu utakavyompa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo anahitaji bado uangalizi chini ya wazazi, ila ni mrithi. Manake ni mrithi, anatakiwa arithi vyote vya baba yake au vya wazazi wake, lakini kwa sababu ya umri hawezi kwenda pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba unaona, mbona kabisa Mungu alishasema na mimi, mbona kabisa unabii ulishatoka, mbona kabisa nilishanabiiwa, nishaota mpaka na ndoto, mbona sitoboi, mbona siendi, mbona silifikii ile kusudi? Haulifikii kwa sababu bado hujakuwa. Sasa maarifa yanamfanya mtu akue kiroho kuelekea kwenye baraka zake. Usema amen. Sasa leo nataka tuangalie hayo kwa sababu kuna mahala Mungu anataka kukusaidie tena.
Namna ya kupata au kuongeza usikivu wa sauti ya Mungu iliyo ndani ya neno la Mungu. Sasa hilo neno, hiyo sauti iliyo ndani ya neno la Mungu, kwa sababu nimechagua au tumeona tuangalie kwanza kwa habari ya neno la Mungu au sauti iliyo ndani ya neno la Mungu kabla ya vitu vingine vyote. Unajua huwa unaanza kujifunza kwa kile kilichopo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kujifunza kwa kisichopo, kitu kigeni. Tunajifunza kuna mnene kwa sababu yuko mwembamba. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza yuko mrefu. Huyu ni mrefu, unajuaje? Kwa sababu kuna wafupi. Tunajifunza huyu ni mweupe, ni mweupe. Umejuaje ni mweupe? Kuna weusi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kwa vile vilivyopo au tunavyoviona. Unapotaka kujifunza usijaribu kutafuta vitu ambavyo havipo. Ndio maana hata Yesu akiwa duniani anahubiri Injili, utaona alikuwa anatumia mifano iliyopo duniani. Alikuwa anatumia mifano iliyoko duniani. Anasema hivi, ufalme wa Mungu umefananishwa na juya, mtu akalitupa baharini, alafu akakokota akatoa. Maana yake mule ndani kuna konokono, mule ndani kuna samaki, lakini lengo lake ametupa juya yake baharini ili apate samaki. Lakini huwa na uhakika hatapata tu samaki, atapata na konokono, atapata na ngasa, atapata na kila kitu kitatoka nje. Alafu kishatoka nje sasa anaanza kuchambua anachokitaka, anakiweka kwenye kapu, asichotaka anakirudisha baharini. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaongea kwa mifano ambayo ni mifano inayojulikana iliyoko duniani. Kwa hiyo tunapotaka kujifunza lazima tujifunze kwa vitu vilivyopo. Hebu sema amen. Ndiyo maana tunataka tujifunze namna ya kusikia sauti ya Mungu au uwezo wa usikivu, kuvuta usikivu, kuwa na usikivu wa kuisikia sauti ya Mungu katika neno la Mungu au ndani ya neno la Mungu. Nataka tuanzie hapo. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini hayo? Kwa sababu ulimwengu tunaoishi leo au ulimwengu ulioko leo, watu wasioamini au watu wa dunia hii, ninapoongelea watu wa dunia hii maana yake ni watu wasiomjua Kristo, ni watu wasio na tumaini na Kristo, ni watu ambao wanaendesha kazi zao aidha kuamini mizimu, aidha kuamini vitu ambavyo havifikiriki, ndio vinawasaidia kufika pale walipofika. Kwa hiyo watu wa dunia hii au watu wasioamini, wao katika namna zao au katika maisha yao, wao huenda wakitafuta vitu au hupenda kujua au kufahamu wakati unaokuja. Na ili waweze kujua wakati unaokuja, huwa wanaenda kutafuta ushauri ama kwa wasoma nyota, yani wanajimu, au wanakwenda kupata ushauri kwa watabiri au wapiga ramli, ili waweze kujua, je, kama ni mgonjwa naweza kupona? Je, ni majira haya ambayo nataka kufanya biashara, je, nifanye biashara au aina gani ya biashara? Wanataka kujua. Ndiyo maana utaona kwenye Biblia ukisoma kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, kuna mfalme mmoja wa Israeli ambaye alikuwa ameanguka ukutani. Maandiko yasema ameanguka ukutani, na alipoanguka ukutani akapata kidonda. Kile kidonda kikamsumbua sana, kilikuwa hakitaki kupona. Kwa hiyo akawa anateseka, anahangaika na kile kidonda. Wafalme wa Pili ile sura ya kwanza mstari wa kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli, na Ahazia akaanguka kutoka dirishani, dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma watu akawaambia, nendeni mkaulize kwa Beelzebuli mungu wa Ekroni kama nitapona ugonjwa huu au la. Unaona, huyu ni mfalme wa nchi, ana tatizo, ana ugonjwa, anasumbuliwa, na angetamani ajue anapona au haponi. Anatamani kujua, anatamani kujua napata au sipati. Anatamani kujua, kuna vitu anatamani kujua.
Na ili aweze kujua inabidi akaulize kwa Ekroni, akapige ramli, akapige bao, aende kwa wanajimu, akasomewe mkono, usomee mkono wangu ili uniambie nina bahati ya nini. Hebu soma kiganja changu ili ujue kwamba natakiwa kuoa nani, kuolewa na nani. Anasoma, manake anatamani ajue, hataki aende kichwa kichwa. Sasa kama watu wasioamini wanatamani kujua wakati wao ujao, maisha yao yakeje, ina maana jambo la muhimu sana sisi kujua sauti ya Mungu. Mungu anapozungumza na sisi kwa habari ya mambo yajayo, au kwa habari ya mambo ya kesho, au kwa habari ya mambo ya usoni, mambo yanayokuja. Ikumbukwe huu ni tunaingia mwezi wa 12. Mwezi wa 12 ni mwezi wa fainali, kama hujafahamu. Huu ni mwezi wa fainali. Ni mwezi ambao sasa lango la mwezi wa 12 linakuwa liko bize kweli kweli. Linakuwa liko bize kwa sababu kila ambaye alikuwa hajapata change au hajarudisha change yake, hajarudishiwa change yake, inabidi atafute kwa udi na uvumba ili aweze kupata. Anapotoka aingie mwaka mwingine, awe anajua mwaka ule wanasafirisha au wanazika, mwaka ule wanapata au wanakosa, mwaka ule watakaa kwenye level gani, itakuwaje katika maisha yao. Kwa hiyo inabidi sasa waweze kujua vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo ulimwengu wa roho katika lango la mwezi wa 12 linakuwa liko bize kweli kweli, linakuwa liko bize haswa haswa. Sasa mwezi huu sasa ni mwezi ambao unakuwa kuna mwingiliano wa kila namna, kama ni network inakuwa iko bize katika ulimwengu wa roho. Ndio maana hapo vifo vingi hutokea, ajali nyingi hutokea, majanga mengi hutokea. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho unakuwa uko bize kweli kweli, kila mmoja anapambana aingie pale. Kwa hiyo kuna ajali zinatokea, ajali zinatokea nyingi, au kuna mgongano unatokea mwingi, kwa sababu kila mmoja anataka kuharakisha mambo yake ili aweze kujua, je, mwakani inakuwaje, mwakani mambo gani yanatokea. Kwa hiyo hata sisi pia kama watu wa Mungu lazima tuweze kujua, na ni vizuri kujenga utamaduni kujua unaanzeje, kwa sababu mwezi wa 12 maana yake ni lango ambalo linafunga ili kufungua lango jipya au msimu mpya katika maisha yajayo kwa mwaka mwingine. Kwa hiyo lazima ujue unaenda na nani, unamwacha nani. Lazima ujue unavuka na nini, unaacha kipi. Lazima ujue vitu vya namna hiyo. Na kama unatamani kujua hivyo, basi ni muhimu kuwa na usikivu wa hali ya juu ili kwamba uweze kumsikia Mungu anapozungumza na wewe au kupa maelekezo kwa habari ya 2024. Hebu sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usiishi tu kwamba unajua naishi tu kwa imani. Sawa, kwa imani hatukatai, lakini kuna vitu ambavyo tayari Mungu angetamani kila mmoja aweze kujua. Unajua, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ndiyo maana Mungu anamuonyesha mtu kwanza, alafu imani inajengeka ndani yake kwa habari ya kile ambacho Mungu amemuonyesha. Hebu sema amen. Sasa ziko aina kadhaa, kama aina 12 hivi za sauti. Kuna aina 12 za sauti mbalimbali zilizomzunguka mwanadamu. Hapo ulipo wewe umezungukwa na sauti za dazeni 12 zimekuzunguka, na hizo sauti zote zinalenga zikumiliki au zikushawishi ufate kile ambacho zinaongea. Ndiyo maana utaona maandiko yanasema hivi, Mtume Paulo akalisema hili mapema kabisa kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 14 na ule mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 na ule mstari wa 10. Anasema hivi, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna isiyo na maana. Hebu sema, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Mwambie mwenzako usipuuze sauti, au usisikie afu kaweka vidole masikioni, asitaki hata kusikia. Kila sauti ina maana.
Hautaki kuogopa sauti, watakiwa ujue sauti imebeba nini, ili ujue nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesema usikivu, unaweza ukaziba masikio lakini ukaona kwa macho. Unaweza kumuona mtu au unaweza kuona kitu kwa macho kinaonekana hakina tatizo, lakini kumbe ile sura ya nje amejitengenezea, lakini halisi ndani ni sauti yake. Ndiyo maana huwezi kumtenga mtu na neno lake. Narudia tena, huwezi kumtenga mtu na neno lake. Kwa mfano, labda mtaani pale unapokaa, ugomvi umetokea, shida imetokea, umekwaruzana labda ya jirani yako nyumba ya pili au mlango tu wa pili, na mlivyokwaruzana mkafikishana mahala ambapo kutusiana, na si tu kutusiana, lakini mpaka ukatamka maneno kama hivi, mimi nitakufanyia jambo hutakuja kusahau na hutakuja kuamini. Hilo neno anapolichukua yule uliyemtamkia akaenda polisi, anafungua kesi ya jinai. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba fulani amenitishia ataniua, atanichoma kisu. Ukumbuke unazungumza ukiwa una hasira, kwa sababu umeonewa, umefanyiwa vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo kwa sababu ya hasira kuna maneno yametoka. Hayo maneno yaliyotoka yamemjeruhi mtu mwingine. Huyu mtu amekuchukua, amekupeleka. Baadaye akili yako inarudi, unarudi katika hali ya kawaida, unakuwa mtu fresh. Unakuja unakamatwa au unaletewa summons, unatakiwa polisi. Unaenda polisi, unakuta kuna kesi umefunguliwa. Unapojitetea kuna maneno huwa watu wanasema, unajua ilikuwa ni hasira tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine wataka kutuambia tu, yalikuwa ni maneno tu. Lakini maneno hayakamatwi, unakamatwa wewe. Wewe ndio unalipishwa faini. Wewe ndio unawekwa lock up mpaka jioni. Lakini kilichokuponza ni maneno. Kwa nini? Maneno yako na wewe hamtengani. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana kwenye Biblia ukisoma kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 11, maandiko yanasema, nikamwona mnyama akitokea katika nchi, ana pembe mbili mfano wa mwanakondoo, ila akanena kama joka. Kitu gani kinachomsaidia Yohana kujua huyu ni joka? Kwa sababu ya kusikia, ana usikivu, ameisikia sauti. Na kwa sababu maandiko yanasema ziko sauti za namna nyingi duniani na hakuna hata moja isiyo na maana. Anamuona kwa nje sura, akiangalia kwa macho ni mwanakondoo, lakini masikio yake yanaposikia hayasikii huyu kwamba ni mwanakondoo, yanasikia ni joka anaongea. Anauliza, vipi, imekuwaje? Wewe mbona ni mwanakondoo lakini joka anaongea? Maana yake nini? Sauti imefunua uhalisia wa yule anaongea. Na amejuaje? Kwa sababu ana usikivu. Maana yake anazijua sauti za duniani. Kuna sauti anazojua duniani, kuna sauti za roho, kuna sauti za wanadamu, kwa sababu ana ujuzi, ana elimu, ana maarifa anayo. Kwa hiyo inampa kujua hii sauti sio. Nikupe mifano ya kawaida tu katika maisha yetu ya kawaida. Una mtu labda mnakaa pamoja, labda ni mtoto au ni ndugu au dada yako au shangazi yako au mama yako au mwanao, na ikatokea tofauti yoyote au akazungumza, kuna vitu akaanza kuongea, kuna ile hali ya kusema ni wewe kweli? Hapana, huyu sio Joshua. Amevamiwa, kuna kitu kimeingia. Namjua Joshua, mimi hawezi kuwa hivi, huyu sio Joshua, kuna kitu kimeingia. Ni Joshua. Unasemaje sio Joshua wakati Joshua anasema huyu sio Joshua kwa sababu mimi namjua Joshua, nafahamu Joshua alivyo. Joshua hawezi kuwa hivi.
Maana yake nini kinachomfanya ajue hivyo? Maana yake kuna usikivu fulani juu ya sauti ambazo anazisikia za aina tofauti tofauti. Anajua huyu hajaongea Joshua, kuna kitu kingine nyuma ya Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni maarifa alionayo mtu sasa ya kiroho juu ya mfumo wake wa maisha ya kiroho unaomsaidia kuweza kujua na kuweza kutambua nini ni nini na kipi ni kipi, ili aweze kuendelea kuwa strong katika maisha yake. Kwa nini watu wa Mungu au watu waliokoka wanakuwa wako tu hovyo hovyo? Ni kwa sababu hawajajifunza au hawajakuwa na usikivu, hawajapata usikivu wa kusikia sauti ya Mungu, au hawajaongeza zaidi ya pale usikivu wa kusikia sauti ya Mungu katika maisha yao. Na kwa sababu hiyo hawajui sauti ya Mungu, hawajui sauti ya vitu vingine, hawajui au wamepuuza kwamba bwana mimi sitamsikiliza yeyote. Sikiliza alafu pembua, sikiliza alafu jifunze, sikiliza alafu baadaye unajua kujifunza. Useme naziba masikio yangu sitaki kusikiliza hivi vitu vya ajabu, sisikii kabisa. Unapoziba usisikie, maana yake unazuia maarifa yasiingie ndani yako. Na kwa sababu huna maarifa sasa, maana yake ni rahisi kuangamizwa. Na ndio maana kuna watu wanaangamizwa sio kwa sababu hawaombi. Wanaomba vizuri sana, lakini hawana uwezo wa kupata maarifa, hawana maarifa. Kwa wanajikuta wanaangamia sio kwa sababu hawatoi sadaka, wanaangamia sio kwa sababu hawaendi kanisani. Ni wazuri kwenda kanisani, ni wazuri kwenda kwenye mafundisho, lakini hawana maarifa ndani yao. Ni maombi yangu Mungu afungue usikivu wako ili upate maarifa husika yatakayokubeba katika mwaka 2024 na usitembee gizani kamwe kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ziko sauti za namna nyingi duniani. Hebu nikutajie sauti kama 12 hivi. Sauti ya kwanza ni sauti ya Mungu. Hiyo ni sauti ya kwanza, sauti ya Mungu. Sauti ya pili ni sauti ya mwili. Hebu sema sauti ya mwili. Mwili huwa una sauti. Usipojifunza sauti ya mwili hauwezi kujua vitu vingi sana. Kuna wakati utaona Mtume Paulo anazungumza alafu anasema hapa ni mimi. Wangapi sasa maandiko haya? Anasema hapa ni mimi. Umejuaje ni wewe? Ina maana kuna wakati anapoongea sio yeye. Lakini anasema hapa ni mimi na kushauri kama mimi. Imeandikwa kwenye Biblia. Maana yake ni mtu ana uzoefu juu ya sauti. Ni ana maarifa. Kwa hiyo anaweza kumsikia huyu sio Joshua. Mungu anaongea ndani ya Joshua. Na kwa sababu Mungu anaongea ndani ya Joshua, sasa huyu mtu anakuwa attention kwa sababu anajua kabisa huyu hapa Joshua ameingia kwenye frequency nyingine. Sio Joshua anayemjua huyo. Lakini Mungu ameshaanza kushuka sasa, anaanza kuongea na mimi moja kwa moja, anaongea na mimi ana kwa ana. Maana yake mimi si naongea na Mungu sasa ana kwa ana. Ndio pale unamuuliza Mungu maswali uyatakayo na kuna majibu. Ndio pale ambapo sasa unapata vitu vya kiroho ambavyo Mungu amekusudia kuvisikia siku hiyo, vinakufanya unajaa. Unapotoka katika ile hali unasema nimegeuzwa, nimekuwa mtu mwingine sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uweze kujua. Lazima uweze kujua. Mimi kuna wakati ninapokuwa ninaongea najua kabisa hapa sio mimi. Lakini kuna mtu ambaye anakuwa amekaa kule haelewi wala hajui. Anasema isee leo mchungaji amechemka leo. Isee leo mchungaji amekuja na nondo sio za kawaida. Sio mchungaji wako anayezunguka saa hiyo. Ni Mungu amekujia, anataka kusaidia kukutoa ng'ambo moja kupeleka ng'ambo nyingine, kukutoa hatua moja kupeleka hatua nyingine. Maandiko yanasema neno la Bwana likanijia kusema. Ina maana kumbe kuna wakati neno la Bwana linaamua kuja lenyewe ili kusaidie. Maandiko yanasema hulituma neno lake huwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Kuna mahali maandiko yanasema hivi, kila neno lilotoka kwenye kinywa cha Bwana haliwezi kumrudia bure, bali litatimiza mapenzi yake yote. Maana yake kile ambacho ametuma kitatimia sawa sawa neno ambalo amefanya, ameliongea. Maana yake unaanza kulipokea, unasema amen, Mungu amezungumza na mimi. Unapolipokea hilo neno linabadilisha maisha yako. Ezekieli sura ya 2 mstari wa 2, aliposema nami roho ikaniingia. Haleluya. Yaani kuna namna unasikia kumbe anasema na wewe, unashangaa roho ya imani inaingia. Unashangaa roho ya imani, unakuwa na imani kweli kweli.
Kwa sababu alipokuwa anazungumza wewe ulikuwa tayari hapana, hapa sio anaongea Adriano hapa. Huyu ni Mungu anazungumza na mimi kabisa. Unapotega sikio lako, unapoachilia mwili wako na akili yako na fikra zako, kuna vitu vinazama ndani yako. Baada ya pale unatoka ni giant, ulikuja dhaifu, unarudi ukiwa na nguvu, unatembea, una imani sio ya kawaida. Ukisoma kwenye Biblia kuna mahali fulani Mtume Paulo alienda kuhubiri Injili. Hebu tufungue Matendo ya Mitume ile sura ya 14. Alienda kuhubiri Injili. Na wakati anahubiri Injili yake, kuna mtu mmoja alikuwa kiwete, hakuweza kutembea tangu tumboni kwa mama yake. Matendo ya Mitume sura ya 14, nianze mstari wa 8. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja asiyeweza kutumia miguu, maanake asiyeweza kutembea, na aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa kwake. Mtu huyo alimsikia, mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena. Mtu huyo alisikia. Hebu sema alisikia.
Alisikia.
Hebu sema alisikia.
Alisikia.
Kuna wakati Paulo anasema lakini wewe huwezi kusikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati Paulo anazungumza lakini unaweza ukawa husikii. Kwa nini husikii? Umezibwa masikio. Unayo masikio ya kusikia ila hausikii. Hebu usiondoke hapo, lakini ngoja nikusomee hapa kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 6 ule mstari wa 10. Nianze mstari wa 9. Naye akaniambia, nenda ukawaambie watu hawa, enendeni, endeleeni kusikia lakini msifahamu. Endeleeni kusikia. Isaya sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10. Naye akaniambia, nenda ukawaambie watu hawa, endeleeni kusikia lakini msifahamu. Endeleeni kutazama lakini msione. Zifunge akili za watu hawa, zifanye akili za watu hawa zipumbae. Zifanye akili za watu hawa zipumbae. Hebu sema, zifanye akili za watu hawa
Zifanye akili za watu hawa zipumbae.
zipumbae. Kupumbaa, unajua maana yake nini? Ni Kiswahili cha kawaida tu hiki kupumbaa. Yaani amepata bumbuazi. Yaani umeganda. Yaani unajikuta tu umeduaa tu. Hakuna kinachoingia, hakuna kinachotoka, huelewi chochote, yani ni empty. Ila unamsikia mtu anaongea kabisa, lakini unasema hivi anaongea nini huyu? Hujai kusikia mtu anazungumza vitu hupati kabisa, huelewi kwa nini amepatwa na nini, nini kimetokea. Unabaki tu, hivi anaongea nini huyu? Hivi anaongea nini huyu? Hivi anaongea nini huyu? Lakini yeye anaongea na anamaanisha anachoongea. Ila wewe unakuwa umepigwa na bumbuazi, umepigwa shoti. Hakuna kinachoendelea sana. Anasema hivi, zifanye akili zao za watu hawa zipumbae, na uyatie uzito masikio yao, na uyafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, na kurejea na kuponywa. Pointi ni kurejea na kuponywa. Kumbe ili uponywe, kumbe ili ufanikiwe, kumbe ili ubadilishwe, kumbe lazima usikie. Sasa masikio au usikivu unapowekewa kifuniko, maana yake ndio pale huelewi kinachozungumzwa. Unajiuliza, jamani, leo nimejitahidi nimuelewe mchungaji, simuelewi kabisa. Najitahidi kabisa, najitahidi kabisa nimuelewe anachokizungumza, lakini sielewi kabisa. Mwenzio nimetoka hapa. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho, maana yake kuna mtu amekuwekea bumbuazi, amekuwekea kifuniko, kimefunika usikivu wako. Una masikio ya kusikia lakini hauwezi kusikia. Ndio maana Waswahili wanasema sikio la kufa halisikii dawa.
Maana yake nini? Maana yake kuna dawa huyu mtu ili asife, lakini masikio yake yametiwa ganzi. Kwa hiyo ile dawa haiwezi kuingia ndani yake kwa sababu anatakiwa afe. Hebu sema nakataa kufa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema nakataa kufa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema nakataa kufa kwa jina la Yesu. Sema sitakufa, nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Hebu sema amen. Sasa hebu turudi sasa kwenye Matendo ya Mitume. Maandiko yanasema alipokuwa akinena alimsikiliza. Anamsikiliza nani? Anamsikiliza Paulo anaponena. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa ananena. Sikiliza sasa. Naye Paulo akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 10 mstari wa 17, imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Unapozungumza imani, imani ni uwezesho wa kiroho wa kumpigisha mtu hatua, kumwingiza mtu mahali ambapo hakuna utaratibu wa kibinadamu wa kikawaida unaweza kumfanya akaingia au akapata ambacho anataka apate. Kwa hiyo imani ni uwezesho wa kiroho ambao unapingana na mazingira yaliyopo, kwamba huna tumbo la uzazi au umekoma desturi ya kuzaa au miguu haipo, mikono haipo, lakini kuna imani imekuja inakwambia unaweza kutembea ingawa huna miguu, unaweza kupona ingawa ugonjwa ulionao hauponi, unaweza kufaulu ingawa hakuna ambaye alishawahi kufaulu. Hii imani sasa inaenda kinyume na mazingira. Mazingira gani kwanza? Maanake imani itapangua elimu. Kuna ngome ambayo tumezungumza mwanzo kwamba kuna ngome ya elimu, kwamba kuna elimu fulani ndani yako kwamba inasema hivi, wanawake wakishafika umri huu hawawezi kutunga mimba kwa sababu desturi ya wanawake imekoma. Kwa hiyo kwa namna ya kupata mimba haiwezekani, yaani sayansi inakataa, yaani mwili unakataa, kila kitu kinakataa. Alafu kuna neno linakuja inakwambia nayaweza mambo yote katika yeye anitie nguvu. Hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana. Sasa imani inaleta via vya uzazi vilivyoharibika vinarudi katika hali yake ya kawaida. Mimba inatungwa, mtoto anazaliwa na mtoto anaisha, na maana yake hauitwi mgumba tena. Watu wakija wanauliza imekuwaje? Ndio pale wanasayansi sasa wanaanza kuumiza kichwa, nini kimetokea mpaka huyu mama akatunga mimba? Mbona na miaka 90 imekuwaje? Amewezaje kwenda leba akapushi mtoto akatoka na akawa salama, na mtoto ana akili timamu ya kawaida, imekuwaje? Maana kuna imani. Ndiyo yeye Mungu anafanya mambo yasiyofikirika katika elimu ya wanadamu. Ina maana kuna vitu hapo Mungu anapofanya ndio ulimwengu unatambua kuna Mungu, kwa sababu ulimwengu umefika mahala, umefika mwisho, hauwezi kuendelea. Alafu Mungu anaanzia palipoishia dunia kwamba inawezekana. Mungu abadilishe mindset yako na ufahamu wako ili usibaki kwenye elimu za dunia kwa jina la Yesu. Hebu sema natapika kila elimu ya ulimwengu. Nilikwambia Jumapili kwamba injili inayobadilisha haijaja kwanza kitu kipya, imekuja kuleta mabadiliko, imekuja kumodify, imekuja kuwaingiza watu mahala ambapo hawawezi kwenda wakaenda. Maana kuna watu wana wokovu, umekuwa na wokovu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, una uzoefu wa wokovu, lakini umefika mahala wokovu haukusaidii tena, umeacha wokovu sasa, umeenda kwa waganga hawajakusaidia kabisa, umeenda kule hawajakusaidia kabisa. Sasa imekuja injili inayobadilisha sasa, ikwambia ingawa umeenda kwa waganga haijakusaidia, ingawa umewekewa mikono haijakusaidia, ingawa umekunywa mafuta haijakusaidia, hii imekuja ikusaidie, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
Tunakifanya sisi. Yaani sisi hatutembei kwenye kitu kipya. Tumekuja kurekebisha tabia. Tumekuja kurudisha mfumo ambao Mungu aliukusudia. Kwa sababu kuna watu waliubeba mfumo, halafu akafika fulani ule mfumo wakauchezea. Unajua watu wa IT wanaweza kuchezea mfumo. Wakaingia kwenye mfumo wakauchezea mfumo, alafu mfumo wenyewe ukaanza kumangamanga. Ndio pale unakuta simu imechezewa mfumo kiasi inatuma tu message yenyewe, inatuma tu yenyewe message tu, message ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona Yoshua, mbona umenitumia message hii? Asema mimi hata sijakutumia message, mimi nashangaa hata mimi wewe ni mtu wa tatu unaniambia kwamba unapata message za aina fulani. Yaani kuna message inakuja ambayo haieleweki, Qur'ani si Qur'ani, yaani ajabu ajabu tu. Unashangaa nini? Maana yake kuna mfumo umechezewa. Nami naamuru kuanzia sasa ile mifumo iliyochezewa katika ulimwengu wa roho nairudisha mahala pake kwa jina la Yesu. Hebu sema achia kwa jina la Yesu. Kwa tumekuja kurekebisha mifumo, ile mifumo ambayo iliharibiwa tunakuja kuiweka sawa, ili mtu wa Mungu aweze kupata anachotakiwa kupata, afike anakotakiwa kufika. Nakwambia wokovu haujawahi kuishiwa na wakati. Wokovu, maandiko yanasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Ina maana kuna watu wameanza kuto kuujali wokovu, na haya maneno yalishawahi kusemwa, ina maana yamesemwa zamani. Maana yake leo tunaona kuna watu hawajali wokovu kabisa. Mtu ana wokovu anahilizi, mtu ana wokovu anaenda kwa sangola, mtu ana wokovu mlango wa nyuma anaenda kupiga ramli ili mambo yake yaende sawa. Nataka nikwambie hivi sasa, saa imeshafika, yule uliyemsubiri amekuja ili akusaidie uliyekuwa umeukinahi wokovu. Mungu anatengeneza njia pasipo na njia, anarudisha nguvu ya awali ambayo ameikusudia kuwasaidia watu wake. Injili uweza wa Mungu uletao wokovu kwa hao waaminio. Maana yake ni nini? Watu watafunguliwa, watu watapona, watu watafanikiwa na maisha yao yatakaa sawa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatengeneza mifumo yake vizuri ili kuwatetea watu wake. Hebu mpigie Yesu makofi, sema amen.
Amen.
Twende taratibu sasa. Biblia inasema Paulo akamuona ana imani. Sasa imani hii ameiona imetoka wapi? Ni kwamba alipokuwa anamsikiliza Paulo kuna roho imeingia ya imani. Ndiyo maana Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Yohana sura ya 6 mstari wa 63 anasema hivi, roho ndiyo itoayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya ninayowaambia ni roho na uzima. Yaani maana yake Yesu anasema kuna maneno ya tamka, msiwaze ni debe tupu. Maneno haya ni roho alafu ni uzima. Maana yake kumbe saa hii ninapozungumza haya maneno ni roho tena ni uzima.
Amen. Amen.
Hata wakati mwingine ambao kuna mtu alikuwa anazungumza na wewe, yale maneno ni roho tena ni mauti.
Amen.
Maana yake nini? Kuna mtu anazungumza, akasui anazungumza tu na wewe, unaanza kuwa inferior, unaanza kuwa mdhaifu, unaanza kuwa mgonjwa, unaanza kuwa na hofu, unaanza kujishakia, unaanza kuona kabisa, jamani, amenivua nguo, hata kutembea unaona kama hujiamini kabisa. Kwa nini? Kuna maneno mtu amezungumza na wewe yamekuweka mahala mtukati. Sema kwa jina la Yesu, maneno niliyozungumziwa na roho ikaingia ndani yangu, sema naifyatua kwa jina la Yesu. Kuna maneno ukiyasikia unakuwa giant, unakuwa na nguvu, unakuwa imara, hauogopi tena, hauna mashaka tena. Maana yake nini? Maana yake kuna roho imeingia ya tofauti ndani yako. Kwa hiyo akaona anayo imani ya kupona. Kwa nini? Kwa sababu alimsikia. Sasa masikio yana uwezo wa kufungwa. Kumbuka na kuelezea sauti. Namba 2 nimekuambia sauti ya mwili. Mwili nao una sauti, watakao ujifunze uijue. Namba 3, kuna sauti ya akili. Kuna sauti ya akili. Akili nayo huwa inazungumza. Namba 4, Sauti ya mwovu, Ibilisi, Shetani. Namba 5, sauti ya nabii. Namba 6, sauti ya marafiki. Sauti ya marafiki. Marafiki nao pia ni sauti, wana sauti zao, wakisema wanaweza kushawishi. Ndio maana maandiko yanasema hivi, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali.
Amen.
Ni wangapi walishashawishiwa? Acha hiyo kazi, marafiki. Achana huyo mume, marafiki. Achana hiyo biashara, marafiki. Maana yake sauti ya marafiki imekushawishi na mtu anaacha. Achana hiyo kanisa, marafiki. Achana huyo mchungaji, kwanza ni kijana, marafiki. Mnaongozana na kijana kadogo kadogo akajae kwenye mikono. Yaani unakaa wewe mtu mzima na akili yako msomi kabisa, mnaongozwa na kijana tu wa kawaida. Yaani hivi kwanza wewe kijana kuna vineno ambavyo unavisikia watu wanazungumza, kumbe mtu anakushawishi, ni sauti, na hii sauti inaingia ndani yako, unaanza kubadilisha, unaanza kuja kwa kunyata kanisani. Ulikuwa unakuja kanisani hauji tena. Kwa nini? Umeanza kusikia visauti sauti.
Kabisa.
Shetani anaweza kupita kwa yoyote, hata mpendwa ananena mpaka lugha za malaika, anaweza kunena, akaongea kabisa vitu vikaenda. Shetani anaweza kuingia ndani yake ili aipindishe kesho yako, akutoe mahala ambapo Mungu anakusudia uende. Unajua hatuendi mahala kwa bahati mbaya. Maandiko yanasema hakuna awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba. Ina maana Baba ndiye anawavuta watu. Hakuna mtu anaweza kwenda mahala bila kuvutwa. Maanake aidha umevutwa na Baba wa mbinguni au baba wa uongo.
Kabisa.
Lakini huwezi kusema nimejipeleka tu nimeingia. Hakuna jipeleka, hayupo. Umekuja ama umevutwa. Umeenda ama umevutwa uende. Hauwezi kusema hivi, unajua nimejisikia tu kwenda. Haujawahi kujisikia. Hakuna mtu anayejisikia. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo marafiki, sauti ya marafiki inaweza kumshawishi mtu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 7, sauti ya Biblia au neno la Mungu. Namba 8, sauti ya wazazi wako. Sauti ya wazazi nayo pia inaweza kumshawishi mtu. Namba 9, sauti ya Roho. Katika ulimwengu wa roho kuna roho huwa zinaongea. Ndiyo maana unaweza kutembea ukasikia unaitwa Yoshua, unageuka, huoni mtu, lakini kuna mtu amekuita kabisa, amekuita mpaka jina, lakini ukigeuka huoni, na huoni mazingira hapo mahala kama kuna mtu, lakini umesikia umeitwa.
Kabisa.
Kuna watu akilala usiku anaota ndoto anaitwa, anaitwa kabisa, anaitwa, anaangalia, anatafuta. Unapoota ndoto unaitwa. Utaona kwenye Biblia wakati Samueli amelala alikuja kuitwa, ni roho inamuita Samueli, Samueli. Akaamka, akafikiri ameitwa na Eli, akaenda kwa Eli, baba umeniita? Asema hapana, sijakuita, nenda kalale huko, labda ni maluelue. Anaenda analala, analala tena, ile sauti inakuja, Samueli, Samueli. Anaamka, anaenda, baba umeniita? Sijakuita, nenda kalala. Anaenda analala, analala tena, anasikia Samueli, Samueli. Anaamka, anaenda, umeniita baba? Sijakuita. Baadaye Eli sasa akapata revelation, huyu mtoto atakuwa anaitwa na Bwana. Amejuaje? Yaani amejuaje ni Bwana sio mtu mwingine? Amejuaje? Amejuaje ni Bwana sio watoto wake?
Amejuaje ni Bwana sio mtu za madhabahu? Kwa sababu alikuwa analala madhabahuni. Maana yake Eli alikuwa na uzoefu wa kuzijua sauti. Hii ni sauti ya baba, hii ni sauti ya mama, hii ni sauti ya dada mkubwa, hii ni sauti ya dada mdogo. Ndio maana mahala pote ukikaa, hata kama hujamuona mtu, ukisikia tu sema hiyo ni sauti ya fulani. Fulani hivi amekuja, hivi amekuja lini? Imekuwaje? Mbona hajaniambia? Hajapiga mpaka simu. Wewe umejuaje ni fulani? Sauti yake naijua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ujifunze kuzijua sauti. Na kama Mungu ananipa neema, nitaweza kufundisha sauti moja baada ya nyingine. Na Mungu anipe neema, nafikiri mwakani nitaanza kutembea kwenye sauti moja baada ya nyingine.
Amen.
Lengo langu ni kwamba utengeneze, uongeze usikivu, upate usikivu na uongeze usikivu wa kusikia sauti Mungu anapozungumza na wewe. Maana yake nini? Sauti za wengine ziwe chini, alafu ya Mungu iwe juu. Kuna namna usipofanya sauti ya mazingira inakuwa juu kuliko sauti ya Mungu, au sauti ya wanadamu inakuwa juu kuliko sauti ya Mungu, au sauti ya wazazi. Ndio maana leo hii kwa mfano, nikupe mfano. Yesu akasema hivi, kondoo wanaisikia sauti ya mchungaji, ya mwingine hawataisikia. Mwingine nani? Unakimbilia tu muovu. No. Kuna wakati Yesu anakuhitaji, lakini pia wazazi wanakuhitaji, mume anakuhitaji, mke anakuhitaji, watoto wanakuhitaji, bosi anakuhitaji, jamii inakuhitaji, lakini Mungu anakuhitaji. Ni sauti ya nani itashinda? Ni ile yenye nguvu juu ya sauti zingine zote.
Amen.
Na kuwa na nguvu sio kwamba yenyewe tu ina nguvu. Lazima wewe uifanye kuwa ina nguvu kwa kujifunza, kuanza kuisikia. Maana yake hata mwingine akija akiita, ndio maana unaona Yesu anasema kondoo wanaisikia sauti ya mchungaji. Kwa nini? Kwanza wanaye mchungaji, tangu kondoo kiko hapa chini, kina kiko na mchungaji. Mchungaji anazungumza, kanajua, kamesha noti sauti. Kwa hiyo anapotokea mwingine kwenye zizi ya kaita, haitiki. Anasema huwa baba haitaki hivyo. Hiki ni kitu kingine kabisa.
Kabisa.
Ukumbuke katika ulimwengu wa roho sisi ni kondoo. Yesu anaitwa mchungaji. Kuna aina kama tano hivi za washirika. Kuna mshirika wa aina ya mbuzi, nakuja kuelezea maana yake siku moja. Kuna mshirika swala, nakuja kuambia siku moja. Kuna mshirika aina ya nguruwe, nakuja kuambia tena siku nyingine.
Amen. Amen.
Kuna mshirika wa aina ya paka, nakuja kuambia siku nyingine. Leo sikuambii hizo. Kuna mshirika aina ya mbuzi, nakuja kuambia siku nyingine. Ziko aina kadhaa. Sasa wanapokuja hawa, Yesu yeye anamwambia hivi, anamwambia Yohana, lisha kondoo zangu. Maana yake kuna watakaokuja ni mbuzi, ni ng'ombe, wabadilishe sasa ili kwamba wahame kwenye level ya kuwa mbuzi na wawe kondoo, kwa sababu kondoo huwa anaisikia sauti ya mchungaji.
Amen. Amen.
Mbuzi huwa hajawahi kusikia sauti ya mchungaji.
Kabisa.
Mbuzi ni mjanja mjanja, akimwona mchungaji yupo naye yupo. Mchungaji akiwa pembeni tu naye amegeuka pembeni, anaenda kwa shamba la mtu anakula majani, akisikia asharudi
Kama tembele wako.
shakula matembele ya watu hapo, kwa anarudi anatafuta mdomo. Yeye mnafikiri mna mtu, kumbe mna jambazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakuja kujifunza hayo ili usahau, ukumbuke, ujijue wewe ni nani kati ya hao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana nyingine, hatima ya kondoo imewekwa mikononi mwa mchungaji. Asikudanganye mtu. Hatima Ya kondoo iko mkononi mwa mchungaji. Ndiyo maana Yesu anaitwa mchungaji mwema. Anasema hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sasa ukiwa mbuzi utapungukiwa. Kwa nini utapungukiwa? Mchungaji, mimi nashangaa, nenda kwenye ile kanisa hata sifanikiwi. Wewe ni kondoo. Kwa sababu anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa hiyo kabla hujaanza kulalamika, jihoji wewe, je, mimi ni kondoo? Kwa sababu hilo andiko linahusu kondoo. Wewe ni kondoo au ni punda? Kuna washirika wa aina ya punda wanabeba mambo mengi kweli. Hapa amebeba, pale amebeba, pale amebeba. Yaani anabeba na mambo kibao. Unamkuta mtu anavofika, unauliza vipi vipi, amebeba na huyu. Hawanipendi. Kwa nini hawakupendi? Nimewasikia wanasema, sio masikio kusikia, unasikia nini wanasema. Yaani baada ya kusikia Yesu anaongea, unasikia watu mbwa mwitu wanabweka. Yaani umejaa kusikia tu watu waliosema mimi nahama kwa nini kanisa? Yaani watu wanaongea mno. Wewe ulikuja hapo ukafuata watu, wamemfuata Yesu. Maana yake shida ni kwamba wewe nini? Sio kondoo, ni punda. Hebu sema nakataa hiyo tabia kwa jina la Yesu. Upo? Takushepu tu, sio na wasiwasi. Tumekuja kwenye nani? Kwenye injili inayobadilisha. Takutengeneza kutoka pale wewe utaanza kukaa vizuri. Kuna majibu mengine huwezi kupata maombi yako kwa sababu anayepewa ni kondoo, sio swala. Kwa sababu wakati swala anatakiwa apewe, swala akisikia tunaitaka cha, akisikia kishindo pi, aisharuka. Hana simile, yaani yeye hawezi kuwa na ile stamina, hana uvumilivu. Yaani akigushwa tu ameruka, yeye anafikia anawindwa muda wote, hauwindwi. Ukimwona tu mtu anaongea, wameshaanza kile kikao kile, watakuwa wanazungumzia tu nini? Hauwindwi. Ondoa hofu. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Mungu, na hakuna laku. Muulize mwenzako, kuna la kukwaza? Basi sheria ya Mungu haimo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sauti za Roho. Namba 10, sauti ya mwenzi wako au mpenzi wako. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine unacheka unajua. 11, sauti ya hali ya mazingira. 12, sauti ya mapenzi yako binafsi. Tutakuja kujifunza hizi sauti, namna ya kuzisikia, namna ya kucheza nazo, namna ambavyo na watakiwa uzijue, ili unaposikia unajua huu ni mwili, huu ni mwili huu. Unaomba mwili, sikiliza, huu sio wakati. Huyu ni mzazi. Mzazi sio lazima aongee. Ushawahi kusikia watu wanasema hivi, nilipolala usiku nilitokewa na babu akanipa maelekezo. Babu anakupa maelekezo yapi? Na si kwamba wanaofuata ndio wafanikiwa, wanafanikiwa. Kuna watu wamefanikiwa kwa sababu kuna sauti walizisikiliza. Alitokewa kwenye ndoto na babake au mama yake, akampa maelekezo, nenda kwenye kaburi mahala fulani, kafanya moja mbili, ukifanya mambo yako yataenda hivi hivi hivi. Anaenda anafanya mambo yanakaa vizuri, biashara mjini zinaenda vizuri, safi kabisa. Alienda mwezi wa 12. Kumbuka 12 ni mwezi wa fainali.
Kabisa.
Usicheze vibaya, cheza kwa step. Kuna watu wanaendesha lafu ili wafike, wamechelewa, wataka wafike. Usije ukapata ajali ya kiroho. Unaweza usipate ajali ya kuvunjika mwili ya mguu, ya gari au ya bajaji au ya pikipiki, lakini ukapata ajali ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sauti hizi zote sawa na sauti zingine Zinatenda kazi katika maisha ya watu wengi. Lakini pia inategemea wewe ni nani. Hazitendi tu hizi kazi, lakini inategemea wewe ni nani. Yaani kwenye ulimwengu wa roho wewe ni nani? Kwa sababu zinapokuja hizi sauti zinakuja aidha kukuongoza au kukupoteza. Kwa zenyewe hauwezi kuzisikia wala zikaja, lakini kulingana jinsi ulivyo zitatenda kazi. Zina uwezo wa kushawishi kidogo au kushawishi sana, lakini lazima zitatepa na wewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sauti ya Biblia, naomba univumilie kidogo, nitakula muda wako kidogo tu. Nianze na hii sauti ya Biblia au sauti ya neno la Mungu. Biblia ni neno la Mungu lililoandikwa. Hiki ni chanzo halisi cha uongozi wetu wote. Biblia ni chanzo halisi cha uongozi kwetu wote. Uwe umeokoka, uwe hujaokoka, uwe una asali, uwe hausali, uwe unaabudu sanamu, uwe unaabudu ng'ombe, uwe unaabudu yeyote yule, Biblia ni chanzo cha uongozi kwetu sisi sote. Ndiyo maana Biblia haichagui ni nani anayeisoma. Hakuna Biblia ya kilokole, haipo. Kama ulikuwa unafikiri Biblia ni kitabu cha kilokole au cha kidini, umepotea. Dunia, Biblia mpaka shetani anaitumia nayo inamuongoza kutesa maisha ya watu. Shetani anapotaka kumtesa Tifa, amuingize kwenye maisha magumu, anaisoma Biblia. Mungu amesema nini kwa habari ya mtu kuingia kwenye maisha magumu? Anapoisoma anakuja kwako sasa, kwa sababu anajua tayari formula. Kwa hiyo anakuja akiwa anajua nini anachokuja kufanya. Mtu anaanza kuingia kwenye maisha magumu, lakini Biblia hii ndio maana Biblia, kama kuna kitabu ambacho duniani kinasomwa au kimesomwa na watu wengi ni Biblia, kwa sababu ni chanzo. Biblia ni chanzo halisi cha uongozi kwetu wote. Neno la Mungu ni sauti isiyosikika na ipo kwenye kundi la sauti zisizosikika ambazo Roho Mtakatifu anazitumia katika kutuongoza. Sasa Biblia hii Roho Mtakatifu akiitumia kukuongoza utakuwa salama. Roho ya shetani ikiitumia ikaanza kukuongoza unaenda tofauti. Ndio maana kuna watu wanahubiri, ila wanachohubiri unauliza hey! Lakini wanasoma Biblia. Hii ni Biblia, anaisoma Biblia kabisa. Kuna roho ambayo inatumia hiyo sauti isiyosikika kumuongoza huyo mwanadamu. Ndio maana naona sio nikwambia kabisa, usiniambie kitu kwa habari ya Biblia. Mimi najua Biblia. Usimbishie kwamba haijui, anaijua. Ni nini kiko nyuma yake kinachomdrive? Hicho ndio shida nacho. Shida na Biblia. Unaona hujui. Ndio nyuma kwa haya naongea, nyuma kuna roho ya uongo. Kwa naipiga roho ya uongo. Unapoipiga roho ya uongo, maana yake anaachiliwa fikra zake, akili zake zinaachiliwa. Zinapoachiliwa, muombee Roho Mtakatifu amuongoze. Roho Mtakatifu anakuja anaanza kumdrive, anasema ah, nimeelewa. Asante kunisaidia, asante sana kunisaidia, asante sana. Kwa hiyo kuna watu wengi leo hii hata kama ungekemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, piga hiyo Anatamka Yesu, Biblia anaitamka, iko kichwani, anaweza kuiongea kuliko unavyoiongea. Unajiuliza, wewe mtu anaongea Biblia, lakini mbona bado yuko hivi? Unachanganyikiwa, unajiuliza, itakuwaje sasa? Yeah. Kama ulikuwa unamwombea unakata tamaa ya kuomba. Kwa nini? Kwa sababu anaijua Biblia kuliko wewe. Wewe mwenyewe hujui hata maandiko, hata elimu hata moja. Ile yeye anakutajia imeandikwa. Imeandikwa. Hapo unamwombea huyo mtu kumfungua, kama huna maarifa ya rohoni umekwisha. Na ndio watu wengi wako hivi
Kabisa.
kwenye ulimwengu tulionao sasa hivi. Watu wengi tutakwenda kupambana nao. Nitakuwa na darasa mwakani la watu wanaotaka kumtumikia Mungu katika maarifa ya high level. Unajua kuna kumtumikia Mungu kwenye maarifa ya kawaida ya kuokoteza. Yaani unaokoteza hapa kwenye mtandao, unaokota hapa na unasimama unaanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu atukuzwe. Hamna kitu pale. Hayo unayosema hayawezi kuleta impact kwa mtu. Ndicho kile ambacho Mtume Paulo anasema hivi, kuhubiri kwetu hakukuwa kwenye hekima ya kibinadamu ya kushawishi akili za watu, bali katika dalili na katika nguvu za Roho Mtakatifu. Maana kuna mtu anahubiri, nyuma yake kuna maarifa ya dunia, ila anaongea Biblia. Maana kuna roho ya kuzimu ambayo inamfanya aende, inakaa, unakaa unafikiri unamtumikia Mungu. Ndio wale kwenye maandiko wanasema hivi, watasema Bwana anasema hivi, tulitoa pepo kwa jina lako, tulifufua wafu. Ataambia ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Tulikuwa wachungaji, tulikuwa watume, tulikuwa watumishi. Hilo darasa usimisi. Hilo darasa ni darasa huru. Ila ukiingia hutaki kutoka. Yaani hauiji kunusa pua. Alafu yaani ukijikuta hutaki usiingie. Nataka kuwa na watu kadhaa. Ndio hata kama ni mtu mmoja, lakini nimjaze maarifa ya kiroho ili tusimame pamoja, kwa sababu nawatafuta wenzangu wa kusimama pamoja 2024 tuichome moto Dar es Salaam na dunia kwa ujumla kwa jina la Yesu. Sasa hatuwezi kwenda kama tuna vitu za kubaisha baisha. Nataka tupae. Ndege wa rangi moja wanaruka pamoja. Mkiwa rangi tofauti hamruki, mnaogopana.
Kabisa.
Sasa nataka utafuta wenye rangi yangu.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachache tu, sitaki wengi, wachache tu.
Kabisa.
Hata kama ni wawili, lakini wako tayari tujae maarifa kwenye kifua cha Bwana. Yaani kuna mgodi watakiwa wanataka uachilie vitu Joshua. Yaani kuna mgodi wenyewe uko tayari, unatafuta watu walio tayari ambao wataamua kuchimba dhahabu. Sio rahisi dhahabu kuipata, sio rahisi. Unahitaji mashine, unahitaji vifaa, unahitaji muda, unahitaji kulipa gharama, na lazima ukubali, usipolipa gharama hupati fedha, hupati dhahabu. Usitaki mtu ambaye anakuja kucheki, one test, sikutaki. Wewe baki tu kama member wa kawaida wa fellowship basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuna watu ambao sasa wana uwezo wa kusimama wakahubiri, hakuna impact yoyote. Na hao watu ni wajeuri. Unamkuta mtu kabisa amekaa amevimba kabisa, na mimi nahubiri. Unahubiri nini? Hamna kitu. Ndio watu wanaona anaweka mfukoni mfukoni. Na mimi pia ni mtumishi. Wow, nimepewa nafasi ya kuhubiri na Baba. Yaani mtanitambua. Tutakutambua sisi. Maana mashetani ndio wakutambue, sisi tukutambue. Tuna shida na wewe sisi. Watakiwa mashetani ndio wakutambue. Maandiko yasema wana wa Skewa wakamkuta bwana mmoja ana mapepo, wakamwambia wewe tunakuamuru toka kwa jina la yule anayetajwa na Paulo. Kwanza sikiliza, nyinyi wakina nani? Paulo namjua, namfahamu, na Yesu namjua, ninyi wakina nani? Wakakamata jamaa wakavua nguo wakakimbia uchi. Wanajua mashetani ndio wakujue, sio watu. Mtamtambua, lazima watanijua tu. Tukujue sisi tukujue wewe, kwani sisi mashetani? Shetani anatakiwa akujue kwamba nimechana nyavu za kuzimu, alafu mateka wameachiliwa kwa jina la Yesu. Maana lazima uwe na neno la kutikisa nyavu za kuzimu. Yaani kuna neno, kuna shutu kiliachia, hata kama kitu Yupo. Yaani kuna mashuti lazima tupewe ambayo ukiliachilia shuti, hata kama yuko Mayele au yupo nani au yupo kipa wa namna gani, unapiga shuti moja unamtumbukiza na kwenye nyavu unachana na anaingia na mpira wake kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nakwambia shetani ana kazi. 2024 kuna yaani jiandae, funga kibwebwe.
Amen. Amina.
Kama ulikuwa umezoea kula chips mayai, ziambie bye bye.
Amen.
Sio mwendo wa kula chips mayai, ni mwendo wa kula mtama na maji.
Amen.
Tunahitaji mtama na maji. Hatuhitaji kula vitu soft soft. Tunahitaji mtama na maji. Vitu soft maana yake nini? Yaani kuna mahubiri yataachiliwa 2024 yatakuwa sio uji uji. Ni nono ukisikia unachanganyikiwa, unajiuliza ilikuwaje, mchungaji anaongea nini? Nini ambacho nakiona sikuelewi? Yaani unaongea nini? Nakwambia kama huelewi, lazima uanze kutwini. Hapa hakuna juisi ya mfalme, wala hakuna divai ya mfalme, wala posho ya mfalme. Hapa kuna mtama na maji tunatandika miaka 3.5, alafu tukitoka tukisimama na waliokula mtama, waliokunywa uji wa mfalme, waliokula pilau za mfalme, tunasimama tunaonekana giant. Kwenda tusimame 2024 tutasimama tukisimamishwa mbele ya madhabahu zingine, tunaonekana sisi ni bora kuliko wao.
Amen. Amen.
Si kama unanielewa?
Amina.
Danieli na wenzake watatu siku ya kuchujwa waliposimamishwa, mfalme akaanza kuuliza maswali. Anauta huyu anauliza swali, hamna, huyu hamna, huyu hamna, huyu hamna. Alafu sasa nikwambie jambo la ajabu. Kuna mfumo kabisa duniani wa kubebana. Kuna wale kabisa ni wale watu clear kabisa, wale hawapati nafasi. Kwa nini? Baba zao sio wakuu wa mikoa, sio mawaziri, sio wabunge. Kwa hiyo system haiwabebi. Kwa nini? Kwa sababu hawana marefali, hawana watu wa kukingia kifua. Kwa hiyo kuna watu wanakwenda kwa sababu kuna watu wametanguliza mbele. Niliangalia picha moja jana nikajifunza kitu cha ajabu sana. Nikusimulie wakati namalizia. Naomba nimalizie tu hapo. Kuna mahali nataka kwenda lakini sitaenda huko. Ngoja nimalizie hapo kwa sababu ya muda. Nikupe hicho kisa. Nilikiangalia tu kwenye tamthilia tu hizi. Mimi wanapendaga nguvu, yani nikiona picha yenye mafundisho ya kiroho huwa napenda kuiangalia. Mfalme katika ufalme wake amepiga marufuku kwenye ufalme wake, na hii sio neno sasa la Mungu, nakuletea tu, yani sio story, yani wanasema nini, falsafa za dunia, nakuletea falsafa hizo za dunia hizo nazileta hizo hizo, usinanielewa, hizo hizo nazileta. Sasa hapa sio Roho Mtakatifu, sasa ni knowledge niliyoipata kwa kuangalia.
Amen.
Huyu mfalme ana ufalme wake, amepiga marufuku, hataki pombe. Na ana sababu kwa nini hataki pombe. Ni kwa maana kwamba kwa sababu pombe inatumika kwa inatengenezewa kwa kutumia nafaka. Kwa hiyo sasa mji au nchi inakuwa na njaa kwa sababu wanapovuna inabidi ile nafaka ndio watengeneze pombe, kwa sababu wanywaji wa pombe wako wengi. Kwa hiyo njaa na chakula kinakuwa adimu. Mfalme akaona cha kufanya ili kwamba chakula kiwepo na watu wasife njaa na tusianze kutoa fedha yetu tukaenda kununua nje, mapato yetu tuyatunze hapa kwa sababu tutakuwa maskini. Kwa hiyo napiga marufuku, hakuna kuingizwa pombe, hakuna vilabu vya pombe, nafunga marufuku. Kwa hiyo tangazo. Kwa hiyo watu wakaanza kuogopa. Kwa hiyo watu wakaanza sasa kuuza, lakini kwa siri siri. Akafanya riko yake baada ya kuona pombe bado inauzwa, ipo inapatikana. Akasema okay, leo hii sasa kufanya hapa, nataka nitafute mtu ambaye huyu mtu nitakayemtafuta anisaidie, kwa sababu kama mfalme amezuia pombe zisiingie, ina maana kuna watu ndani ya mfumo, unaelewa? Kuna watu ndani ya mfumo ambao hawajakubaliana na neno la mfalme. Maana yake kuna watu wanatoa rushwa ili wapitishe mzigo wa pombe.
Kwa hiyo ile kazi ya ambush haifanyiki. Wanamgambo wanapofanya ambush, kwa sababu tayari ndani yao wana hila, yani wamejaa tamaa.
No, sawa.
Akipewa rushwa anasema okay, basi endelea. Amepewa rushwa, kwa hiyo unaenda kuuza pombe, lakini unakwambia kwa kificho. Unajificha. Kwa hiyo watu wakawa wanauza pombe usiku. Na ili uingie kwenye hiyo nyumba kuna signal ambayo tayari wameshaitembeza kwa walevi wenzao. Kwa hiyo ukija kama huijui hawakufungulii mlango. Ila ukiwa unajua ukazungumza na huyu ni mwenzetu anaelewa ile kitu kwa sababu kwenye kikao chetu. Kwa hiyo wanakuingiza, unaingia ndani ya kila usiku. Sasa mfalme akasema acha nitafute mtu. Akaandaa mtihani wa kitaifa. Lakini huo mtihani ameutunga mwenyewe, akaandaa swali. Kwa hiyo wakaja watoto wa mawaziri, watoto wa wabunge, watoto wa marais wengine wastaafu, wakaja watu mbalimbali kufanya huo mtihani. Kuna kijana mmoja mtoto ambaye yani amezaliwa kwenye familia ya kawaida, tena wazazi wake wameshakufa, alikuwa analelewa tu na mtu baki. Akasema na mimi nataka nijitose niende kwenye huo mtihani wa kitaifa. Akaenda akasafiri kutokea kijijini kwao, akaenda mpaka Dar es Salaam. Au leo tukisema Dodoma, mtihani unafanyikia Dodoma. Akaenda. Mtihani ukatolewa, watu wakajaza. Lakini swali linasema hivi, nimepiga marufuku pombe isiuzwe katika taifa, lakini bado inauzwa. Ninaombeni kwenye haya maswali, ni mbinu gani tutumie ambazo zitakomesha jambo hili kabisa? Watu wakaanza kuandika mitihani, wanajaza, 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 wanajaza. Yule jamaa ambaye alikuwa kijijini kabisa wa kawaida, hana mtu, hana refari, yani sio mtoto wa kizito, wa kawaida tu, akajibu exactly, akaja na mbinu ambazo mfalme akizifuata na akazitendea kazi, amekomesha. Sasa anayesaisha sio mfalme, wasaidizi wake, akiwepo na katibu wake mkuu, wanafanya wanasaisha. Sasa kwa sababu kuna watoto na kuna nafasi nyeti ya juu ambayo ukiipata umeula. Wao watoto wote wanaitaka hiyo nafasi. Watu wanapeleka majina ya watoto wao. Sasa kwenye majibu yalivyokuja, wakaanza kupanga wa kwanza mtoto wa waziri, wa pili, na ilikuwa ni watu wanatakiwa watu watatu. Wanatakiwa watu watatu. Yaani wa kwanza mtafaulu wote, lakini mnaochaguliwa ni watatu. Wa kwanza, wa pili na watatu. Mtihani umeisha, umesahihishwa, majibu yamepelekwa. Mfalme akasema, sawa, naomba niletee majibu sasa nisome. Wakampelekea, akasema sasa kwenye majibu haya tumepata watu watatu. Wakaanza kusoma jina. Yule jamaa ambaye alikuwa kijijini hana hili wala lile, amepasua, lakini amewekwa mtu wa nne. Yaani mtu wa kwanza ikabidi wachomeke kwanza mtoto wa waziri fulani, mtoto wa nani fulani, mtoto wa nani, afu anakuja huyu amepasua. Mpaka amefika pale wanne, sio mchezo. Kwa sababu wanaogombania ni wengi, mtihani huo wako maja. Yaani kuna watu ambao wana akili. Yeye sasa kumbe ndio alikuwa kwanza, amewekwa wanne. Mfalme akaomba ile mitihani aipitie mmoja baada ya mwingine, akapitia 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 akapitia. Katika kupitia akaona kuna mmoja amejibu, kuna vitu ameandika vinaweza kumsaidia, lakini ni wanne, hawezi kumweka kwenye ile nafasi ya juu ambayo ndio takiwa yeye ndio afuate na anatoa amri. Hujafanya sawa, unakamatwa. Angalia sura ya mtu. Nikamfananisha kama Yusufu kuwa waziri mkuu katika nchi ya utumwa, yani katika nchi ya Misri. Basi mfalme alipale akasema, okay, leo naomba wale watu wote waliofanya mtihani wakafaulu, leo nataka niwape zawadi, nataka tusherehekee pamoja. Wakaja wakaitwa, wa kwanza akapewa na tunzo, wa pili, wa tatu na wa nne naye akapewa. Ila wale wengine wamefaulu, lakini wao sasa kwa sababu sio wa kwanza wala sio wa pili walipewa. Kesho yake akasema sasa nawaita sasa kwenye nani sasa ninyi wote nataka sasa tufanye karamu. Lakini kwenye hiyo karamu akaleta pombe. Kumbuka mfalme amesema pombe isifanye isitumike wala isiruhusu.
Yes, amen.
Sasa kwenye sherehe watu wamewekewa pombe wanywe. Sasa sikiliza, mfalme alikuwa na hekima sasa.
Sasa yule kijana ambaye ametokea kijijini amekuja amezungumza vizuri na ameweka mipango vizuri, akili yake usikivu. Kumbuka naongea kwa habari ya usikivu. Kwenye unaweza kuwa unajua lakini huna usikivu. Yaani kuna vitu vinaletwa, mtu anakuja anakwambia sikiliza, naomba unisaidie, unajua nimekatwa mkono, unajua kabisa nimepata ajali, naomba unisaidie. Wewe unasema aisee, pole sana aisee, aisee, ni maisha yangu ni magumu, lakini acha unaenda kufungua kabisa kwenye pochi ile akiba yako, sema aisee, ngoja nisaidie, twende hospitali, unatoa 200,000, unaanza kumpa kacha. Kumbe jamaa amekatwa mkono kwenye wizi. Alikuwa ametumbukiza mkono kwenye dirisha usiku, wakamkata mkono. Kwa hiyo unamlipa, yaani unajaribu kumtibu jambazi ili akaibe tena. Maana yake umeshiriki dhambi ya mtu. Kwa nini usikivu? Huna usikivu. Kwa sababu huyo mtu anazungumza. Mimi huwa siku zote wanawaambiaga hivi. Mimi nikutana na mtu barabarani, naomba nisaidie, naomba kwenda mama mzee, sijui kwenda msigo ng'ombe. Naangalia kwanza, namuuliza okay. Naomba nikuombee kwanza. Sio mambo ya kuombea, nataka tu nisaidie. Unajua tayari hapa huyu mtu yuko kwenye ni kazini, yuko kazini, anakusanya 500 500 mpaka jioni ana 20,000. Maisha yako sawa. Ana kibubu chake kipata, anatumia 5,000, 15,000 ya kwenye kibubu, kesho anaenda tena. Kuna watu wamejenga nyumba, kuna watu wana maisha kwa sababu ya mchezo huu. Sasa hivi ingawa watu wamejanjaruka, lakini zamani wakati watu hawajajanjaruka, watu wamepigwa. Kuna mmoja nilikutana naye pale nani? Nilikutana naye pale Mlimani City. Tulipokutana tunavuka kwenye zebra, naye anakuja. Kwa hiyo aliponiona tu akageuka akarudi mimi kwenye nani? Akaniambia naomba unisaidie mimi nime nani? Kwanza akaanza kuuliza, hivi wewe nakuona kama msambaa wewe. Nikasema kumekucha. Hapa nikaja tu andiko, hawa ni watumishi wa Mungu wanaohubiri kweli wokovu. Nikasema okay, hapa nimeokoa. Watu ni taratibu. Hivi umetokea wapi? Yaani mimi nilikuwa Tanga. Sasa afu nakuona kama juzi juzi tu ulikuwa Korogwe Tanga wewe. Na ni kweli nina wiki mbili, na kama wiki mbili nilikuwa nimeenda zangu Korogwe, kwa nimerudi kwenye hiyo wiki sasa hiyo nakutana jamaa wanazungumza mule mule, bado ndani yangu inasisitiza kwamba hawa ni watu wa Mungu wanaohubiri kweli ya wokovu. Nikasema okay, anyway, hapa kuna mtu ameatimba hapa, Kiswahili cha mjini. Kaambia hey, okay sawa. Yaani hapo unavyoniona, unajua yani na gari la saa 5, hapo ilikuwa saa 4. Kweli kuna gari burudani huwa inaondoka saa 5 kwenda Korogwe. Na akaniwahi hapa lakini saa yaani naomba niongezee tu hadi 15, naona 15,000 nimepata matatizo yani hapa nina shida yani nini. Kaambia maliza. Kaambia hata mimi unavyoona hapa na yaani natafuta 15,000 ningeipata. Kwa pumbavu mshenzi wewe, afa akaondoka zake. Sasa nikabaki nacheka mpaka naingia kwenye bajaji, nilikuwa nakuja zangu suka. Naingia kwenye gari nacheka kweli, nasema ise nimempata mtu. Alifikiri mimi atanipata kwa namna hiyo. Unipati. Wapate wengine ambao wakiambiwa wanaanza kuja na machozi, jamani. Ningekuwa nani kusaidia? Mimi hata kama ndio sikusaidii. Sio kwamba ni katili, lakini naangalia mtu mwenyewe, naangalia kuna usikivu wangu mwenyewe, naangalia wewe kweli wa kusaidiwa, huyu kanjanja. Sasa unakuwa mwepesi kuingiza tu mfukoni mkacha, ila sadaka ukiambiwa kutoa, unaanza kuuliza hivi hapa kuna Mungu kweli? Si natoa sadaka yangu, ila wale huulizi kuna Mungu.
Watu wamekuwa nani?
Kila unayempa umetoa kwenye madhabahu, ama ya shetani ama ya Mungu. Full stop. Asikudanganye mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa? Wewe uko macho. Kwa hiyo usikivu, huyu jamaa akasema huu nao pia ni mtihani. Sikiliza sasa. Akasema huu nao ni mtihani kwa sababu haiwezekani tuitwe taifa zima kufanya mtihani ambao mtihani huo unalenga kukomesha swala pombe, alafu tunatoa pombe, na mfalme mwenyewe akasema huu ni mtihani. Akamwambia mfalme, sikiliza, mimi sinywi. Mfalme akamwambia, unasemaje? Huyu, yani mimi niandae sherehe na nilete kabisa na vinywaji, alafu useme hau utanieleza, nipe sababu za kutosha zinazopelekea Mfalme. Unasikiza hayo maneno eh? Maneno yanakutia wenda wazimu. Yanakufanya sasa mfalme vipi tena? Mfalme inakuwaje? Lakini kumbe hasa mfalme anakujua. Jamaa akasema sikiliza, nakupa sababu. Akaanza kutoa sababu. Kacha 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 kacha. Siku ya pili akasema wale watu turudi tena. Wakarudi. Akasema sikilizeni waambie, kuna marais mawaziri mko hapa, mmeingiza watoto wenu, wamepata nafasi za kwanza, nabatilisha matokeo, nimefuta mtihani, huyu hapa ndiye amekuwa wa kwanza na ndiye nimemchagua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikivu ni jambo la muhimu sana.
Amen.
Mtu ametegwa kwa maneno ya kinywa chake. Be careful. Shetani yupo kazini na Mungu pia yupo kazini.
Amen.
Wakati Mungu anatafuta watu clean, anaweza kutumia trick kama shetani anazozitumia. Believe me. Anaweza kutumia trick kama ambazo shetani anazitumia. Sasa kwa sababu wewe hujui, unaona kabisa Mungu kabisa hivi, unaingia mkenge. Anasema wewe hamna kitu. Kwa hiyo kuna watu leo hii unaweza kuwaona wamesimama, wanaonekana wako mbele, wamechaguliwa, lakini kumbe wamepitia kimgongo, yaani kimgongo mgongo, hamna kitu. Mtama na maji vinakuhusu. Hutaki, endelea kula posho ya mfalme na divai ya mfalme. Utoki. Ukiuliza maswali ya mfalme huna majibu. Mungu anauliza maswali, una majibu? Mwaka wa kwanza kwenye wokovu, wa pili, wa tatu, una majibu yoyote? Una ule uwezo binafsi. Unajua Roho Mtakatifu anakuja kukusaidia ukiwa na kitu. Huna kitu wa kusaidia. Ndio maana maandiko yanasema aliye nacho ataongezewa, asiye nacho hata kile kidogo alichonacho anafanya ananyang'anywa. 25, 24, kuna watu wananyang'anywa.
Amen.
Niishie hapo. Funika macho yako.
Amen.
Sema, Bwana Yesu, ninaomba niongezee usikivu wa kusikia sauti yako kwa jina la Yesu. Ongeza usikivu wa kusikia sauti yako. Ninaondoa kifunika usikivu kwa jina la Yesu. Sema, ninaondoa kifunika usikivu kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, damu ya agano iliyomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi iwe juu yangu leo. Ile damu ikaondoe kifunika usikivu kwa damu ya Yesu. Yule pepo, ile roho chafu iliyowekwa kufunika usikivu wangu, sema naiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema naiondoa kwa damu ya Yesu. Sema naondoa kifunika usikivu kwa damu ya Yesu. Sema ninaondoa kifunika usikivu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ondoa kifunika usikivu kwa damu ya Yesu. Sema naondoa kifunika usikivu kwa damu ya mwanakondoo. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu akusaidie, akupe usikivu au aongeze usikivu wa sauti yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba eneo hili naliweka wakfu kuanzia sasa. Mahali hapa napaweka wakfu kuanzia sasa. Masikio ya eneo hili katika ulimwengu wa roho yanayosikia na yaliyowekewa kifunika usikivu, ili kwamba Mungu unapozungumza nasi kama kanisa tusisikie, maana imeandikwa, ukaononeshe mioyo yao wasikie, wawe na masikio lakini wasisikie, wasije wakarejea nikawaponya. Wamefunikwa utaji, utasi wakalia. Linaposomwa Agano la Kale, ninakwenda kuondoa utaji uliofunika usikivu Wa mahali hapa katika ulimwengu wa roho, wa nafsi ya mtu huyu katika ulimwengu wa roho, wa roho ya mtu huyu katika ulimwengu wa roho, wa mwili wa mtu huyu katika ulimwengu wa roho, na kwenda kuondoa kifunika usikivu, ninakiondoa katika jina la Yesu. Ile sadaka iliyotolewa katika ulimwengu wa roho ili kufunika, kuweka kifunika usikivu, huyu mtu asisikie sauti ya Mungu, huyu mtu asisikie Mungu anapoongea katika ndoto, katika maono au waziwazi au kupitia neno. Kwa jina la Yesu Kristo ninasimama kinyume katika ulimwengu wa rohoni, ninachana lile blanketi, lile turubai katika ulimwengu wa roho, kile kifuniko ninakifungua kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Ewe kerubi uliyefunika mtu huyu asisikie, umezuia usikivu wa sauti ya Mungu, sauti ya neno la Mungu isikike ndani yake kwa damu ya mwanakondoo, maana neno ndiyo chanzo, ndiyo chanzo, ndiyo chanzo cha uongozi wetu. Lakini adui amelitumia neno hilo hilo kuharibu usikivu wetu, kutupindisha na kutupeleka mbali na kweli. Ninasimama kinyume katika ulimwengu wa roho. Ninaomba Bwana achilia hekima ya Danieli ya kukataa kujilisha posho ya mfalme na divai ya mfalme. Akaona asijitie unajisi kwa chakula cha mfalme, akaomba apewe mtama na maji, nao wakala huo miaka 3, wakaonekana bora mara 10 kuliko wale wengine. Ninaomba Bwana katutenge katika ulimwengu wa roho, tusile chakula cha mfalme, tusile posho ya mfalme. Kuna chakula cha mfalme wa kuzimu kimepitishwa makanisani, kuna chakula na posho ya mfalme imepitishwa kwenye madhabahu kanisani, ili wale wanaokuja kula kwenye madhabahu wapate ile posho. Ninaomba Bwana kwa damu ya mwanakondoo, kile chakula kwenye madhabahu hii kikaondolewe katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana kibali, ninaomba kibali kwa kila nafsi iliyo tayari kujifunza, kupata maarifa, kupata nondo za mbinguni, kupata maarifa ya kimbingu. Bwana, ziandae zile roho ambazo ziko tayari, utaachilia na kumimina mafuta ndani yao, maana umesema kiriba kipya na divai mpya. Maana Bwana anakuleta divai mpya 2023, 2024, wanakuleta divai mpya, ili kwamba divai mpya hiyo ilete badiliko la kweli katika maisha ya watu wako, na dunia ikabadilike, Tanzania ikabadilike, Afrika ikabadilike, ira mashotoro mabara yote saba ya duniani yakabadilike. Ninaomba Bwana katika jina la Yesu, vile viriba vipya ulioandaa kwa ajili ya kuweka divai mpya, ninaomba nisogezee, ninaomba niletee, maana imeandikwa, wale ulionipa nataka Baba wawe pamoja na mimi, wautazame utukufu wangu ulionipa, maana ulinichagua kabla ya kuumba misingi ya ulimwengu. Ninakuomba Bwana, sawasawa na neema yako, kwa damu ya mwanakondoo, nisogezee viriba vipya kwa ajili ya divai mpya ambayo Bwana umeruhusu tuimimine kwenye viriba vipya, maana wako viriba vichakavu na akataa kwa jina la Yesu. Nakataa viriba vichakavu kwa damu ya mwanakondoo ambavyo haviwezi kupokea divai mpya kwa damu ya mwanakondoo. Ni ombi langu kwako Bwana siku ya leo. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Ninakuomba Bwana viriba vipya 2024, nipe viriba vipya kwa ajili ya divai mpya, ili iachiliwe ile divai mpya ndani ya viriba vipya, maana hakuna mtu anayeshona kilaka kipya kwenye kilaka, kwenye nguo kuukuu. Hakuna mtu aweze kuweka divai mpya kwenye kiriba kikuukuu, maana divai mpya ikiwekwa kwenye kiriba kikuukuu kitachanika na kupasuka na divai itamwagika. Ninaomba Bwana ile divai uliyoikusudia, yale maarifa uliyokusudia, leta viriba vipya kwa damu ya mwanakondoo, kama yule mwanamke aliyekwenda kwa Elisha akamwambia Elisha, tazama mume wangu ambaye ni mtumishi wako amekufa, na yule mdeni amekuja kudai deni yake, hatuna cha kumlipa, ametaka watoto wangu wakatumike kwake, ninaomba unisaidie mtumishi wa Bwana. Ndipo Elisha akamwambia mwanamke, una nini nyumbani? Akasema na chupa ya mafuta kidogo. Akamwambia nenda katake vyombo kwa majirani zako ukajifungie ndani, na kisha ukamimine mafuta kidogo kwenye yale mapipa, yakijaa basi kauze, na ile fedha lipa deni nyingine, tumia na watoto wako. Ninaomba Bwana mwaka 2024 nijifungie ndani, nitake vyombo, nipe vyombo vya majirani zangu. Kuna watu Ambazo zimekaa mahala zimeshindwa kutendewa haki. Naomba Bwana, yale mafuta kidogo ulionipa, yale mawazo kidogo ulionipa, ule ufahamu kidogo ulionipa, niweze kutia mafuta kwenye vyombo vile kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba vipya vipya katika divai mpya katika jina la Yesu. Ni ombi langu kwa Bwana, e Bwana, maana na kwa ajili ya uchumi katika maisha yetu, wala kwa ajili ya utajiri katika maisha yetu, nahitaji vyombo ambavyo vitabeba utajiri wa kimbingu katika jina la Yesu, kwa ajili ya agano la Bwana, kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ninaomba watu walio tayari kuimba kwenye madhabahu hii, naomba watu walio tayari kupokea maarifa ya kuimba, kupokea elimu ya kuimba, elimu ya kufundisha, elimu ya kuhubiri kwa damu ya mwanakondoo. Ni maombi yangu e Bwana, unipe Bwana, maana umesema umeona vema sisi tulio kundi dogo kutupa ule ufalme. Ni maombi yangu e Bwana, tupe ule ufalme, maana ni majira, maana ni wakati, maana ni saa imekaribia, ni saa imefika. Ni maombi yangu saa hii, ni maombi yangu wakati huu, nimeomba haya sawasawa na mapenzi yako e Bwana, yafanye ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana, maana utukufu wako utapewa wewe, utukufu wako wote ni wako, hata share utukufu wako, hatabeba utukufu wako. Heshima ni zako, heshima ni zako, utukufu ni wako, adhama ni yako, nguvu ni zako. Pokea heshima ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya ibada ya leo, iwe wakfu mbele za Bwana, ikakumbuke kizazi na kizazi, ikalete badiliko la kweli ndani yetu. Asante kwa ajili ya Roho wako ufunuo, asante kwa ajili ya Roho wako maarifa, asante kwa ajili ya mkono wako hodari wenye nguvu ulionyosha katikati yetu. Tuko tayari Bwana kubadilishwa na kutengenezwa kuwa tayari kwa vyombo vitakatifu kwa ajili ya kuwekwa divai mpya. Tuko tayari kwa ajili ya divai mpya, tuko tayari kwa ajili ya divai mpya, tuko tayari kwa ajili ya divai mpya, tuko tayari Bwana, tusafishe, tutakase, tufinyange, sisi udongo katika mkono wako. Oh, umesema chombo kikiharibika na mkononi mwa mfinyanzi ana uwezo wa kukibomoa na kufanya chombo kipya. Tutengeneze kwa upya. Wale walio tayari Bwana, tengeneza kwa upya vile vyombo vinavyokufaa, wawe vyombo vikali vya kupura katika jina la Yesu Kristo. Heshima ni yako Bwana, utukufu ni wako katika jina la Yesu Kristo. Reka pasheteria matorobosha. Hebu sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Shika sadaka yako, tumtolee Bwana. Shika sadaka yako. Hiyo sadaka iwe kama mbegu. Mwambie Bwana, nifanye kuwa kiliba kipya kwa ajili ya divai mpya. Kuna divai mpya ambayo Mungu anataka kuiachilia, na ile birika ambayo limejaa divai limeshafika tayari, ila tu ni vyombo havipo, kwa sababu vyombo vinavyoonekana haviwezi kuibeba divai mpya. Muombe Bwana akutengeneze, kwa sababu yeye ndiye mtengenezaji, akufinyange upya. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya sadaka hii. Sadaka ikawe mbegu na ikawe agano mbele zako. Nataka kuwa kiliba kipya kwa ajili ya divai mpya katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Fanya kitu kipya moyoni mwangu,